J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Sport Info, update za soka ndicho kitu ambacho nakuletea. Fahamu mambo mbalimbali ya soka kutoka hapa nyumbani Tanzania kwa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha hapa J&R Mtita TV. Na kikubwa, ligi kuu Tanzania bara, kila timu tayari imeshacheza michezo 26, timu 14 ambazo zimecheza michezo 26 katika timu 16 za ligi kuu Tanzania bara, ikiwa na maana timu mbili tu ndizo ambazo zimecheza michezo pungufu, mchezo mmoja wa kiporo Simba Sports Club na Dodoma Jiji ambao wamecheza michezo 25-25 au raundi 25-25. Na Young Africans ndiye ambaye anaongoza ligi kuu Tanzania bara akiwa ana pointi 68 na amecheza michezo 26. Yeye ndio kinara mpaka sasa hivi na pia bingwa mtetezi kwenye ligi kuu Tanzania bara baada ya kuchukua msimu uliopita. Na msimu huu kama Young Africans akichukua unakuwa ni ubingwa wake wa 30 tangu ambapo ilipoanzishwa Young Africans Sports Club. Wanaendelea kufurahia furaha kubwa sana, ikiwa wa pili ni Azam FC kwenye msimamo mpaka sasa akiwa na alama 57 michezo 26 ambayo amecheza. Watatu ni Simba Sports Club amecheza michezo 25, ina maana na mchezo mmoja pungufu, ana alama 56 akiwa amezidiwa alama moja tu na Azam FC. Ina maana hapa Simba ana advantage kubwa ya kuja nafasi ya pili. Wa nne ni Coastal Union amecheza michezo 26 ana alama 37. Watano ni Tanzania Prisons, yeye amecheza michezo 26 ana alama 33. Wa sita ni KMC, yeye pia amecheza tayari raundi 26 ana michezo 33. Wa saba ni Namungo amecheza michezo 26 ana alama 30. Wa nane ni JKT Tanzania FC amecheza michezo 26 ana alama 30. Wa tisa ni Kagera Sugar, yeye amecheza michezo 26 ana alama 30. Patamu sana hapa kuanzia nafasi ya 7 mpaka ya 9, wote wakiwa na alama 30. Tofauti ni magoli ya kufungwa na kushinda. Wa 10 hivi sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara amecheza michezo 25 ana alama 29 ni Dodoma Jiji FC. Ina maana hapa naye ana advantage ya kuja kukaa katika nafasi ya 7, ya 8 au ya 9. Lakini wa 11 ni Singida Fountain Gate FC ambaye yeye amecheza michezo 26 ana alama 29. Wa 12 ni Ihefu FC ambaye kwa sasa anaitwa Singida Black Stars. Maskani yake sasa hivi ni Liti pale Singida. Yeye amecheza michezo 26 ana alama 29. Wa 13 anaitwa Mashujaa FC, yeye amecheza michezo 26 ana alama 26. Na wa 14 ni Geita Gold FC amecheza michezo 26 ana alama 24. Hawa 13 na 14 wapo katika nafasi ya kucheza playoff. Ina maana wako katika nafasi ambayo si nzuri sana, lakini ambao wako danger zaidi, ina maana wanaweza kashuka daraja ni Tabora United FC, ikiwa amepanda daraja msimu huu, lakini pia yuko katika nafasi mbaya. Michezo 26 ana alama 23. Mtibwa Sugar imekuwa mara kadhaa misimu miwili mfululizo iliyopita anakaa katika nafasi mbaya na anacheza playoff, lakini msimu huu inaonekana dalili kabisa za kwenda kushuka daraja. Katika michezo 26 aliocheza ana alama 20. Huo ndio msimamo wa ligi kuu Tanzania bara hivi sasa, na kikubwa zaidi Young Africans tukiona wa kwanza akiwa ana alama nyingi, ana alama ambazo zinamfanya mechi inayokuja tu akiweza kupata ushindi basi advantage kubwa ya kutangaza ubingwa, alama 68 akiwa amefungwa magoli 12 tu na ameshinda magoli 57, amepoteza michezo miwili, amesare michezo miwili, ameshinda michezo 26. Hongera sana kwao Young Africans. Sasa afisa habari wa Young Africans ALIKAMWE bwana ameanza kutoa ahadi kwa mashabiki wa Young Africans kwamba ubingwa bwana huu ambao unaokuja hautakuwa kitoto. Ameandika kupitia peji yake ya Instagram akiposti andiko lake ambalo alilitweet kule X, amesema mwaka huu Young Africans tutaweka rekodi ya kubeba ubingwa wa ligi kuu kwa mara 30 inshallah. Mlishawahi kuona kusikia pati ya ubingwa? Lakini jambo nawahakikishia wananchi, pati ya ubingwa ya mwaka huu dunia itasimama. Akisema nawahakikishia wananchi, Pati ya ubingwa ya mwaka huu dunia itasimama, tumepania kweli kweli. Yaani wakisema kwamba wamepania kweli. Huyo ni Ally Kamwe akiandika kupitia peji yake ya Instagram akisema mwaka huu Young Africans tutaweka rekodi ya kubeba ubingwa wa ligi kuu kwa mara 30 inshallah. Mlishai kuona kusikia pati za ubingwa, lakini jambo nalowahakikishia wananchi, pati ya ubingwa ya mwaka huu dunia itasimama, tumepania kweli kweli. Nipe maoni yako kuhusu hiki ambacho amekiongea Ally Kamwe. Nadhani misimu miwili tumeshuhudia paredi kubwa ya kutosha na wakipita na makombe yao yote matatu, lakini msimu huu Ally Kamwe anamaliza na hashtag kwamba wamepania kweli kweli. Unadhani itakuwa ni pati aina gani na Young Africans ikiwa ni ubingwa wake wa 30? Anachokiongea Ally Kamwe unakivutia picha kwenye aina gani? Hebu niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Hivi sasa ni weekend, tunafahamu Jumamosi, Jumapili unafanya huduma zako za usafi, saluni, nywele, lakini na ngozi yako pia. Basi sehemu yako sahihi ni hapa kwetu J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo tuna matawi tofauti tofauti Dar es Salaam, Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Big Shangwe pale ndani ya shule ya Camel Oil Kigamboni na Kibada shule Kigamboni. Wala usiogope muonekano wa saluni zetu, tunafanya huduma kwa bei nafuu kabisa. Tunanyoa mitindo yote ya nywele kwa bei nafuu, shilingi 2000 za Kitanzania, halafu kuosha ni bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunafanya scrub za aina zote, tunafanya stima, lakini pia katika saluni zetu za kike tunaosha nywele kwa shilingi 2000 za Kitanzania na kuseti pia shilingi 2000 za Kitanzania. Tuna blow dry kwa shilingi 3000, simple makeup ni shilingi 5000 za Kitanzania. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina moja la @officialjrmtita_unisex. Itakuwa ni bomba sana ujionee picha za mandhari nzuri ya saluni zetu, ujionee wateja wetu wakipendeza, ujionee pia wahudumu wetu ambao wana weledi na ufanisi mkubwa katika masuala mazima ya urembo. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.